Gazeti la Wamachinga Sport laandika hatma Mayele kujulikana leo Yanga, Ferdinand Chelsea watajuta kumuuza Mount, lakini Che Malone Fondoh ni mchezaji mpya wa tatu Simba. FIFA yamteua mwanasheria wa Yanga shughuli muhimu. Lakini achana gazeti hilo na kamata gazeti la Mwanahabari kwa upande wa michezo laandika Feitoto ahidi makubwa Azam, mwanasheria wa Yanga au la FIFA. Jemedari Saidi afunguka kuhusu ishu ya mabosi Simba kumpangia kocha kikosi. Lakini Mrisi wa Kisini atajwa, DG aondoka Manchester United baada ya miaka 12. Gazeti la Mwanahabari. Nikamata gazeti la Jamvi la Habari laandika NMB ya washika mkono mashabiki wa Yanga, lakini hiki hapa kitasa kipya cha kazi Simba. Kitasa gani? Pata habari yako ndani ya gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa 14. Azam FC kuanza na Yanga. Lakini pia Kajala ataja sababu kutunza tatuu za Wema. Kiachana gazeti hilo nikamata gazeti la Sport Tanzania Leo laandika Watanzania Wajerumani wang'ara Great Ruaha Marathon. Lakini nafasi ya tatu Che Malone kucheza Simba, Boko aipasua kichwa Simba. Lakini pia Feitoto mechi na Yanga ni ngumu. England United 21 mabingwa Euro 2023. Chelsea yamtaka Balogun. Gazeti la Habari Leo laandika Simba yafanya kufuru, lakini Lavalava amsifu Diamond. Dullah Mbabe atamba kumchapa Katompa. Dijma Gamondi kufyeka Dijuma Bangala. Gazeti la Mwanaspoti laandika Robertinho tatu zinatosha kabisa, Malone huyu hapa sasa zamu ya Brazil. Kiachana na taarifa hiyo, yaandika taarifa nyingine, kirafiki Ulaya Julai 12, Manchester United dhidi ya Leeds. Hii hapa tano thank you ya Mayele kufuru, awekewa ofa ya Gamondi aanza shilingi bilioni 2 mezani kupitia mafaili. Dili la Onyango lipo hivi kwa Lukaku ni pesa yako tu. Kiachana taarifa hiyo, taarifa nyingine yaandika Mwinuka Mbabe gofu lake inaji, lakini jicho la mwewe mastaa Bongo walivyokula bata. Gazeti la Uelekeo Sport laandika utamu ligi kuu wanoga, wakili Yanga aitwa FIFA, Pazi yaonyeshwa timu ya Autista, Azam ya jinoa Tunisia. Taarifa nyingine yaandika PSG wamalizana na Lucas ndani ya gazeti la Uelekeo Sport.